Hello, hello wapendwa, nimekuja kwenu na leo na mada nzuri nataka tuiongelee siku ya leo. Kwa ndugu zangu, ni kwamba mahusiano ya kweli hayahitaji kuthibitishwa kwenye mitandao. Nataka niseme kwamba ndugu zangu, mahusiano ya kweli hayahitaji kuthibitishwa kwenye mitandao. Kwa ndugu zangu, ni kwamba dunia ya leo tunaishi kwenye presha ya mitandao. Pale unapoona watu wawili wakipendana, kabla hata hawajamaliza mambo yao ndani, hawajatengeneza vizuri mambo katika familia, cha kwanza ni kuchukua picha zao wanaweka kwenye mitandao, wanaweka like za mingi sana, wanaweka comment za mingi sana. Lakini nataka nikwambie kwamba ndugu yangu, like za mingi haziwezi kumaanisha upendo, ama comment za mingi haziwezi kumaanisha kwamba wewe mnaheshimiana, wewe na mpenzi wako. Kuna vitu vingi sana ambavyo vinahitaji katika ndoa wala katika mahusiano, tofauti na kuweka kila kitu picha. Unachukua picha unaweka ya mpenzi wako kwenye mtandao, unataka dunia ione kwamba wewe unapendana na yule, ama dunia ione kwamba wewe una ndoa bora. Kwa nini watu wanaishi kwenye pressure ya mitandao sana hivyo? Nataka nikwambie kwamba ndoa nzuri ni pale mna mawasiliano mazuri. Ndoa nzuri ni pale uaminifu upo katika nyinyi wote wawili, hata mmoja hayuko mwingine anamwamini mwenzake mahali popote anapokuwa. Lakini kizazi chetu hiki tunachoishi sisi, uaminifu unakuwa ni mdogo sana. Watu wengi hawaaminiani. Unakuta mtu mwingine anafanya maovu yake huko, lakini kwa kutaka kuthibitishia mpenzi wake kama anampenda wala wako pamoja, anachukua picha yake anaweka kwenye mitandao ili watu waweze kuona kwamba wale wanaaminiana na wako pamoja, lakini sio hivyo kabisa. Sasa hivi watu wanaishi kwenye pressure ya mitandao na ndoa nyingi zinakuwa zinaishi, yani hakuna kwao tena faraga haiko kabisa. Mambo yote inakuwa kile wanachofanya ndani wanaposti kwenye mitandao. Lakini nataka nikwambie kwamba ndugu yangu, ukitaka mahusiano yako yawe ya kweli, hayahitaji mpaka kuthibitishwa na mitandao. Tengeneza ndani, watu wawili mtembelee kitu kimoja, fanyeni plani zenu pamoja, ongeeni lugha moja kama wapenzi, na mambo mengine yatajirekebisha yenyewe. Tofauti ya kila kitu kuweka kwenye mitandao, dunia haiwezi kuwadhibitishia nyinyi kwamba mnapendana. Hiyo haiwezi kusaidia kabisa. Na kama unaamini kwamba ndoa ama mahusiano hayathibitishwi na mitandao, bali yanathibitishwa na nyinyi wawili, tena sio kwenye mitandao, sehemu ambao hakuna mitandao. Weka mawazo yako hapo na tuweze kusikia maoni yako. Asante sana, na Mungu hata na kutubariki wote. Amena.